Utachukua hii kwa wiki hii moja, wakati tunaingia mwezi wa nane. Mwezi wa nane tunapoanza, wiki ya kwanza ndio unaweza fanya video hii, mafundisho yaliyo katika video hii unaweza itumia kwa wiki ya kwanza kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Lakini pia katika mwanzo wa wiki wa kila mwezi unaweza kutumia mafundisho haya na yakakusaidia. Sasa kitu utatafuta ni kitunguu, kiwe cheupe kiwe chekundu kile, unatafuta kile kitunguu alafu utakata katikati, divide, alafu utatafuta chumvi uweke pande hii na pande hii, alafu unganishe kile kitunguu vile ulikuwa umekata. Sasa baada ya hapo utatafuta karafuu zile za vijiti vijiti, tafuta zile karafuu alafu utumbukize kwa maji ya kawaida. Maji ya kawaida ikishakuwa nyepu nyepu, inaitwaje? Nyevu nyevu. Sasa ikishakuwa nyevu nyevu, chukua chumvi, nyunyiza ndani mpaka iweze kushika katika kile karafuu, alafu sasa uweke mahali zikauke. Kisha kauka, omba nazo pamoja na ile vitunguu, weka pamoja, omba maombi ya moyo wako, tangaza vile unavyotaka, sema vile unavyotaka. Ukimaliza basi unaweza kutupa. Baada ya masaa 24 unaweza kutupa. Sasa umeshaomba nayo, unaweza kutupa. Sasa kati ya siku ya kwanza mpaka siku ya saba unaweza kupractice video hiyo kwa kila mwanzo wa mwezi. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha. Kwa hili jambo vile nimekufundisha, utapata mambo ya mabadiliko hayo yatatokea. Mungu ni mwaminifu sana, na wakati tunafanya vile usidharau. Utaona tu kwamba mtu huyu amenifundisha vitu vinaonekana kama si vya maana, lakini ukiomba namna hiyo, baada ya masaa 24 ukiwa na vile vitu na umeomba navyo, sasa unaweza kuvitupa, unaweza kuviondoa, sababu kazi yake imeisha. Kati ya siku ya kwanza na siku ya saba kwa kila mwanzo wa mwezi unaweza fanya hilo, utaona mabadiliko makubwa. Mungu akubariki na kutetee, akuwezeshe tena katika vyanzo vipya vya matamanio ya moyo wako. Bwana kutana na haja ya moyo wako. Asante.